Crazy Rocket now available on PMBet.
Imeandaliwa na uongozi wa Young Africa kwa ajili ya kuwapokea wachezaji na benchi la ufundi, lakini wametafuta usafiri wao wenyewe na wameweza kuwapakia wachezaji wao, hivyo mashabiki ndio wanataka wapande basi hili. Tutazame hapa, je, dereva atakubali? Namuona kiongozi pale wa CAF yeye akiendelea kusimamisha ile basi kwamba wanahitaji kupanda, lakini wao kama kuna purukushani sintofahamu. Namuona huyu ni mwakilishi wa klabu ya Young Africa akizungumza kwamba hili basi limeandaliwa kwa ajili ya wachezaji tu na sio mashabiki.
Hiyo gari inachukua wachezaji wote wanapanda mule ndani. Kwa nini sasa watakata kwa nini? Hiyo sio gari watu wanapanda. Sisi tumekataa sisi. Maana hivi tulikuja na ile basi ile wapande hiyo. Sisi tunapanda, sisi tuna, kwa nini watakataa? Kwa nini? Wataforce mpaka tupande hiyo? Haiwezekani.
Kwa nini mmekataa sasa kupanda basi?
Tumekataa waplayer waende kwa ile mabasi tulikuja nayo sisi. Sasa sisi tunapanda kui. Wanakataa kwa nini?
Wanasema kwamba wamewaandalia wachezaji hili
Na sisi tunakataa.
hamtaki wapande hili. Kwa nini? Labda
Ndio hivyo sisi ndio tunakubali hivyo sasa.
kuna chochote mnahisi pengine labda atakuwa mwafanyia?
Hatujui hiyo sisi, lakini tunakataa sema wapande kwa hiyo waende.
Sasa
Sisi wetu tunajua wenyewe, maana tunaongea.
wachezaji wamepanda gari ndogo na zimejaa.
Hapa muda ameshajaza, iko tayari pale.
Sasa nyinyi mnataka mpande hili.
Sasa wamekataa, kwa nini sasa watakataa?
Mara zote
Kwani sisi wanyama? Sisi sio watu.
Security officer wa CAF anasema amepigia CAF, CAF wenyewe wamekataa kwa sababu basi ni kwa ajili ya wachezaji.
Sasa haya basi iende basi. Tunaondoka sisi tunaenda hata na mguu tunaenda zetu tu.
Mnaenda kwa miguu, mtachoka, mtashindwa kushangilia Jumamosi.
Hamna noma. Haijakuwa tutashangilia tena vizuri sana. Tunashangilia vizuri sana tena.
Mtashangilia kwa Mkapa.
Kila kitu na sasa tayari.
Yanga wanagusa, achia twende kwao.
Yanga tunamuongeza tatu, tunarudia tatu.
Tatu. Lakini mara ya mwisho pale alikufunga.
Hajafunga pale sasa tunakubali hapa sasa tunakuja hapa sasa. Mambo yote tunamalizia hapa sasa. Sasa sisi tayari tunakuja kabisa mwaka mpya mambo mapya.
Mwaka mpya huu.
Hii ni TP Mazembe, ule mamba unajua mamba akafungua kinywa anakumeza kabisa unaenda wote.
Mamba. Nguvu ya mamba kumai.
Sio maji tu hapa sasa, maji nyingine ndio hapa sasa yupo. Tuko tayari sisi hapa tunakuja kwa hii. Sisi ni askari.
Lakini wana mtu anaitwa Pacome Stephane Aziz Ki.
Hapo sawa tunamjua anacheza na sisi tunajua, unajua wanataka Kabwiti, unamjua?
Nani?
Kabwiti. Yule unamjua? Yuko hapa. Na wachezaji karibu wane wengine walikuja, walikuwa hawajacheza. Wako tayari.
Mechi ya kwanza hawajacheza.
Hawajacheza. Hapa sasa wanakuja sasa. Hapo sasa itakuwa ni kasheshe.